Yes bwana, siku zote mtu ana uwezo wa kumtafsiri mtu jinsi ambavyo yeye anahitaji kumtafsiri. Hiyo ni kawaida na hao ndo binadamu jinsi ambavyo walivyo. Mara nyingi sana anaweza kukuzungumzia jinsi ambavyo yeye anaona ni sawa, lakini wewe ndiye ambaye unajua ukweli wa kile ambacho yeye anakizungumzia. Leo msanii Diamond Platnumz amezungumza kitu ambacho hakuwahi kukizungumza hata siku moja. Na leo ndo utafahamu kwa nini Diamond Platnumz haoi. Cha kufanya tu ni kuweza kujiunga na sisi kama bado hujafanya hivyo. Bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo yameandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza. Hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa. Moja kati ya story kubwa sana ambayo imetrend ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kuposti ujumbe lisali moja lililopita kwenye page yake ya Instagram. Inaonekana amechoka yale ambayo yamekuwa yakitrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kuto kuoa ingali ana mpenzi ambaye ni Zuchu, na wengi wanafahamu hilo. Ni kwa nini haoi? Diamond leo ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi na nukuu: miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, natakiwa uwe na moyo wa subra na hasa kukaza roho kipindi watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu, ili hali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu sana. Na siwezi sema eti na uweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya kipindi yeyote akijaribu kusema lolote dhidi yangu. Na ndio maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Always. Najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitaambia ikawaje. Leo bwana mzee mzima Diamond Platnumz ameamua kusema ukweli kuhusiana na maisha yake kidogo ya ndoa ambayo aliwahi kupitia hapo nyuma, na kitu ambacho amekisema ni kwamba aliwahi kuoa, lakini mara nyingi sana amekuwa akikaa kimya kuona watu wanazungumzia kuhusiana na mahusiano ambayo anayo na kwa nini haoi na vitu kama hizo, lakini leo ameweza kuweka wazi kwa ufupi kidogo kwa yale ambayo anayo. Anasema kwamba aliwahi kuoa na kuna siku ambayo atasema kwamba ilikuwaje baada ya yeye kuweza kuoa. Je, ndoa yao ilikuwaje na mwanamke ambaye alimuoa au imekuwaje? Picha ambazo naziona hapo ni picha ambazo zinaonyesha Diamond akiwa ukweni huko anamchukua mkewe, lakini picha hazijaonyesha sura ya mwanamke ambaye alienda kumuoa, na ni kitu ambacho kimeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Wambea wakina Juma Lokole wanatafuta sura ya huyo dada wamjue ni nani, kwa sababu kama ingekuwa ni Zuchu basi angeshaonekana, lakini kama pia ni Zuchu, Diamond Platnumz ataweka wazi kabisa kwamba kitu gani ambacho kilifanya kwa sasa asizungumzie swala hilo la kuoa. Je, mwanamke ambaye alimuoa waliachana au ilikuwaje? Leo ndo siku ambayo Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa amefunguka akisema kwamba aliwahi kuoa. Ni kitu ambacho watu wengi hawakifahamu. Kama jinsi ambavyo unavyoona picha hapo, ni picha ambazo zinaonyesha Diamond Platnumz na mke wake akiwa anakabidhiwa. Hivyo ndivyo ambavyo jinsi ambavyo ilivyokuwa, lakini bado hajaweka wazi zaidi kitu gani kilitokea baada ya yeye kuweza kumalizana na swala la kuoa. Je, aliishi na huyo mwanamke au kitu gani ambacho kilitokea hapo katikati? Yote hayo utafahamu. Cha kufanya tu ni kuweza kujiunga na sisi kama bado hujafanya hivyo. Bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo yameandikwa subscribe na kisha turn on notification. Hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii.